يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mim kasirami ta shadada matu mitu ya fataya ba mabu yabu sa shadada masu yabusu ha kasrahi jim shadada ma jim shadada meju yahud hiju ya damayu ra fatara yura da shadada madu yuraddu ta fatata lam fatala tala za shadada mazu talazu ta fatata mim damamu tamu ra shadada maru tamuru ta fatata an kasirani ta damatu an kasirani tu za shadada mazu tuizu ya fataya mim fatama yama sin shadada masu yamusu hamza fataa ha damahu yahu shi ha damahu yahu hamza fataa ha damahu ahu shin shadada mashu yahushu ahushu nun fatana qaf damaku naku swad shadada masu nakusu ya fataya ha damahu yahu dad shadada madu yahuddu ya fataya dal damadu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi naitwa Ustaz Haruna. Kama mnavyoona, mimi ni mwalimu wa madrasa Addai inapatikana katika msikiti wa uwanja wa Laidi Buterere. Kama mnavyoona hii madrasa watoto ni wengi hapa, mashallah, ndio niko nao kila siku asubuhi na jioni, na nawafundisha mstari wa chini, kwa yani nikisema mstari wa chini kaida, mashallah, alhamdulillah, kama mlivyosikia kijana wetu miongoni mwao wanajitahidi katika kusoma katika yale ambayo tunawapa. Kwa hiyo la msingi wazazi, tunawahimiza wazazi watoto watumeni katika madrasa, watumeni katika kujua dini, tunawahimiza wazazi. Alafu msapoti dini, mwasapoti walimu, mwaunge mkono katika njia zote za fikra, za nguvu na kadhalika. Kwa hiyo kwa machache tu tunatoa shukurani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mashaallah, leo tumetembelea madrasa tu Addai Buterere, Buterere ya pili katika uwanja wa Laidi. Nimekutana na mwanadada, ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa madrasa haya na pia ni hafidha, ni mwanadada ambaye amehifadhi Qur'ani na pia ni mtu ambaye ana juhudi sana sawa na masomo yake haya ya madrasa. Dada yetu, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Sifa Bisferuz.
Naam. Una miaka mingapi tangu usome Qur'an?
Kama mitano hivi.
Kama mitano hivi. Na tangu umesoma Qur'ani una kiwango gani sawa na kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Alhamdulillah, nimejaliwa kuwa na juzu 11, namshukuru Allah.
Juzu 11. Je, kuna yule ambaye anakusapoti au anakusukuma labda usome Qur'an?
Ndio.
Naam.
Ningali nyumbani mamangu ndio alikuwa ananisupport, ila pindi ninapoolewa mume wangu ananiambiaga nende.
Bimaana hivyo ni mama harusi yani tuseme. Mashaallah. Mume wako anafurahia kabisa kutoka nyumbani wewe kama mama harusi na uje kujumuika na wanafunzi wenzako?
Ndio, anafurahia kabisa na huwa ananisukuma kwa juhudi nyingi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na tangu jumuiki na hawa kina dada ambao mnajumuika katika masomo haya, ni changamoto gani ambayo unapata katika masomo ya Qur'an?
Kusoma kwanza Qur'ani uwe na subra. Kama huna subra huwezi kusoma Qur'ani, hadi kitakutia uvivu na kipindi unaamka unajisikia usendi. Ukiwa huna sala juhudi na kukipenda hauwezi kusoma. Wala ukisikia uvivu nafaa nataka nibakie tu nyumbani.
Ndio kabisa.
Ila ukisema mimi nataka kujua kitabu cha Allah utaenda tu.
Kweli kabisa. Mashaallah. Na unatoa nasaha gani kwa mabinti kama vile wewe?
Na wahusia tu tuisome Qur'ani kwa sababu kwanza binti ndio mama wa nyumbani. Kama ukisoma kitabu cha Allah hautofanikiwa na malezi yako nyumbani yatakuwa mabovu sana. Ifo usome kitabu cha Allah ili tuwe na tarbia nzuri katika jamii yetu kwa kina mama.
Naam.
Sina lingine la kuwahusia zaidi ya hilo.
Mashallah, tunashukuru sana kukutana na dada yetu Sifa, na ni mama harusi wetu mashallah, na ni mwanafunzi wetu pia, na ana juzu 11 kama alivyosema. Bali naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe subra na akujalie uwe mwenye kukisoma kitabu cha Mungu, na pia tunamwombea dua mume wako na azidi kukupa nguvu na kukushikilia sawa sawa, na adumishe ndoa yako na bariki ndoa yako.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako nani dada?
Yakoze Salma Gazeti.
Yakoze Salima. Dada Salima, wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wanasoma katika madrasa hii, na una juzu ngapi?
Moja.
Una juzu moja? Ah, alhamdulillah. Unaweza kutusomea Qur'an kidogo? Ah, tusomee tusikie. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Inna hadaynahu
Inna hadaynahu sabila.
Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira.
Mashallah, mashallah, tabaraka arrahman. Dada ametusomea Suratul Insan. Mwenyezi Mungu akubariki dada Salma. Vipi tangu usome madrasa unasikia nini? Unasikia raha au unasikia vibaya?
Nasikia raha kusoma dini.
Unasikia raha kusoma dini, na unawaambia wa jamaa zako nini?
Qur'an.
Unawaambia marafiki zako wafanye nini na wenyewe?
Wasome Qur'an.
Wasome Qur'an. Je, wakisoma Qur'an utawaambia nini?
Nawaambia wako nasoma dini, wako nasoma Qur'ani ili Mungu atawalinda.
Mashaallah. Je, mama yako na baba yako unawaambia dua gani?
Naombea dua nikimaliza kusali.
Dua gani? Tuambie.
Mungu awarehemu, ishi maisha mazuri na wakuwaga wanasali maisha yao mazima yote.
Mashaallah. Mashaallah. Alhamdulillah, huyu ni dada yetu, ni mtoto wetu Salima, na yeye ni mmoja miongoni mwa wanafunzi ambao wanapatikana katika madrasa yetu Addai katika uwanja wa Laidi. Mmemsikia, ni mtoto wetu. Na una miaka mingapi?
Saba.
Una miaka 7. Mashaallah. Nilisikia ulisoma juzu la pili, umeshamaliza juzu la ama tayari ushalimaliza? Na hivyo kwa juzu la pili Na ndio nimesikia umesoma Suratul Insan. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubariki wewe na abariki familia yako na wazazi wako na wabariki Waislamu wote. Ni TV yako Tawakkul TV ikiwakilisha Buterere, kiongozi wa TV Mwalimu Masud. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.